Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Profesa Elisante Ole Gabriel amevitaka vyombo vya habari nchini kuunga mkono dhana ya viwanda ambayo ni kipaumbele cha serikali ya awamu ya tano ili itekelezwe kwa vitendo. Katibu mkuu huyo ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na wahadhiri wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Mbeya, ambapo amesema jukumu la vyombo vya habari ni kuielezea zaidi dhana ya viwanda. Taarifa zaidi huyu hapa Hosea Cheo kutoka mkoani Mbeya.
Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Profesa Elisante Ole Gabriel ameendelea na ziara yake katika mikoa ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini, ambapo akiwa mkoani Mbeya amekutana na wahadhiri wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Mbeya. Pamoja na kueleza mikakati ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ya kutekeleza dhana ya viwanda, katibu mkuu huyu amesema ni muhimu vyombo vya habari vishiriki kueneza dhana ya viwanda kwa Watanzania.
Kuelekea uchumi wa viwanda. Kwanza nitoe wito kwa vyombo vya habari, radio, television na majarida mbalimbali kwamba ni nafasi nzuri ya kuhabarisha jamii umuhimu wa kuwa na utamaduni huu, utamaduni wa kuchapa kazi, utamaduni wa kulipa kodi, utamaduni wa kutii sheria bila shuruti. Na mambo haya yakieleweka katika jamii kuanzia hata ngazi ya familia, ngazi za shule na vyuo, itakuwa ni jambo jema na tutakuwa tumetenda jambo la msingi na la kudumu ili kuifikisha nchi yetu pale ambapo hata viongozi wetu wa kitaifa wanatamani tufikie.
Kauli ya Katibu Mkuu Profesa Elisante Ole Gabriel inatoa hamasa kwa wadau sio wa habari pekee bali hata kwa vyuo vikuu mkoani Mbeya.
Sisi kama chuo kwanza tumelipokea hii dhana ya nchi ya viwanda kwa mikono miwili na tuko tayari katika kuitekeleza, na wajibu wetu mkubwa ni kuandaa rasilimali watu ambayo ni muhimu sana na inatakiwa katika kufanya kazi katika hivi viwanda.
Profesa Elisante Ole Gabriel amewasilisha utamaduni wa kimkakati wa wizara yake katika kutekeleza dhana ya viwanda kwa wahadhiri wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Mbeya, huku baadhi ya wahadhiri wakiwa na maoni ya kimkakati kwa taifa.
Structure ya jinsi ambavyo sisi tuko Tanzania, hata katika higher learning institutions unakuta kwamba wakati mwingine tumeweka vigezo ambavyo vile vigezo vinanyima wale watu ambao wana skills za kutosha nzuri wasiweze kuzitumia kwa wakati ambao unatakiwa.
Hata wale vijana ambao hawajapata nafasi ya kukaa darasani pia wana uwezo wa kujua jinsi dunia inavyokwenda nao wanahisi vipi.
Tuna tatizo hilo la vijana. Sasa shida kubwa ni kwamba vyuo vikuu masomo yamekuwa ni mengi mno, na we need to shape our generation kwenda katika generation ambayo ni more practical. Kama nchi za wenzetu, ukiangalia nchi kama Korea Kusini, Uingereza na nchi zingine ambazo sio kurundika tu masomo.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Osache wa TBC.